Taifa Stars leo tumemaliza mazoezi hapa Zanzibar. Kwa siku tulizokaa hapa Zanzibar, mazoezi tuliyofanya kwa ujumla, tunaenda kwenye AFCON. Maandalizi wenyewe wachezaji yamefikia wapi?
Jambo kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutujalia kufika Zanzibar na kufanya mazoezi, na kama hapo awali tulianza na mazoezi then tukacheza mechi ya kirafiki dhidi ya ndugu zetu Wazanzibari. Mechi ilikuwa nzuri, maana ilikuwa ni mechi mazoezi, ilikuwa nzuri na ya ushindani, na tumeendelea tena kwa session kadhaa hapa Zanzibar, lakini kiufupi kwamba mazoezi yameendelea kuwa mazuri na kila mtu ambaye amejumuishwa kwenye timu ameonyesha kile ambacho anacho. Kwa hiyo na ukiangalia bado squad haijakamilika na wengine tunaenda tuna join nao baadaye, lakini kwa sisi ambao tupo tumeweza kufanya kile ambacho mwalimu anataka, na matarajio yetu kwamba kila mtu ataonyesha anachokitaka, na kazi kubwa tuna imani itakuwa kwa mwalimu kwa ajili ya kuchagua ama kuona wachezaji 30 ambao anaweza kujumuika nao kwa ajili ya mashindano.
Aishi Manula, 2019 wakati Tanzania inashiriki kwa mara ya pili michuano ya AFCON ulikuwepo kule, na hii ni inaenda kuwa ni mara ya tatu. Pengine kuna utofauti wowote tutarajia kutoka 2019 mpaka 2024?
Naam.
2019 wakati Tanzania inacheza AFCON kule Misri ulikuwepo miongoni mwa kikosi ambacho kili qualify na kilicheza michuano hiyo. Pia 2024 kwa maana AFCON 2023 kule Cote d'Ivoire utakuwepo. Tutarajia tofauti kutoka katika kile kikosi cha 2019 na hiki cha 2023?
Yes. Kwanza utofauti ni mkubwa, nadhani unaona kwa timu iliyokuwepo, wachezaji ambao tumeitwa sasa, ukiangalia kuna utofauti mkubwa. Wengi ambao walikuwepo kwenye michuano ile hawapo leo. Unakuta kama hatuzidi wachezaji 10 na kitu hivi ambao tuko leo. Kwa hiyo ni kuna ingizo jipya kubwa, lakini kwa wale ambao tupo tuliokuwepo mashindano yaliyopita, nadhani itakuwepo ni sehemu kubwa ya kuweza kuwafahamisha wenzetu kwamba ni kwa jinsi gani mashindano haya yalivyo makubwa na umuhimu na kitu gani tunapaswa kufanya. Maana sisi kwa ile ilikuwa mara ya mwanzo, unajua tulikuwa tunauoga mashindano, tulikuwa tunauoga kila kitu kule ambako tumeenda. Kwa hiyo leo nadhani tutakuwa walimu wazuri kwa wachezaji wenzetu, tutakuwa makansela wazuri kwa wachezaji wenzetu kwa ajili ya kuwafahamisha nini tunapaswa kufanya kwenye mashindano yale. Nadhani hatutokuwa wageni kama tulivyokuwepo kipindi kile.
Kumekuwa na ingizo la wachezaji wengi ambao hawakuwa wanaonekana kwenye timu za taifa, umekuja hapa Tanzania, inaongeza hamasa kwa kiasi gani kwa ninyi ambao mara nyingi mmekuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Nadhani kinachoongezeka ni kwamba wanakuja kujoin nasi ambapo sio kawaida, lakini wana kila sababu ya kuwa sehemu ya timu ya taifa kwa sababu na wao ni Watanzania. Kwa hiyo uwepo wao kuwa Watanzania ni nafasi tosha na wanastahili kuwepo hapa ambapo walipo leo. Kwa hiyo tofauti ni kwamba tunajumuika nao kama taifa ili kwenda kupambana kuhakikisha tunapata kile tunachostahili.